Hawa Yanga wamezoea sana vitu vya bure. Kuna mshabiki anaishi hapa Bakeko ambako uwanja upo. 5,000 pia kwenda uwanjani hana, lakini kwenye supu kuna mshabiki anatoka Tunduma anasafiri kuja kunywa supu ya bure. Hawa wanapoendelea na huyu bosi wao wanavyowalea, kuna siku watakuwa wanaenda pale kuomba kodi. Bwana bosi, naomba kodi, kwa sababu maisha yao wameshazoea bure. Ili kusudi uwe shabiki wa klabu, lazima uwe muumini wa kwanza wa klabu yako, uitumikie klabu yako. Ndio hata ukiwa kuna mabaya kwenye klabu unaweza kwenda kufanyaje, kuihukumu klabu au kuisema kiongozi amefanya nini, kwa sababu wewe unaichangia, una uchungu. Yanga wanaweza kumsema nini GSM au kumsema nini Gharib, sababu wamezoea bure. Hey, wamezoea kupewa bure, hawawezi. Yaani hivi vibure vibure hivi wanaweka kwenye mfumo ili kusudi kama klabu ina mabaya yote wasiweze kumsema au kwenda kuipiga uongozi. Kwa hiyo Yanga ina shida kwenye eneo zima la ulinzi. Wanakuwa watu wengi lakini wanaruhusu golikipa wao afikiwe kwa uharaka zaidi. Kama mechi ya leo japokuwa wameitoa bure, hawa mashabiki ambao wameingia wengi kwenye siku ya leo wameingia kwa bure, lakini baadaye wanaweza kugeuka kuwa maadui, wakaanza kukuzomea mwenyewe kama hujacheza vizuri.